Mimi nataka niulize wale wote, hasa sisi tulio viongozi, kila mtu afanye siasa yake kwa kona yake, tuachane na independent institutions. Watu wa IEBC wanasimamia mambo ya uchaguzi, wao ndio wenye ujuzi, wao ndio professionals katika mambo ya kusimamia uchaguzi. Mtu mwingine anatuambia hapo ati referendum itatugharimu shilingi bilioni 2. Mimi nashangaa kama referendum ya 2010 ambayo ilikuwa na watu milioni 12 ilitugharimu shilingi bilioni 10, itakuwaje ati referendum hii ya watu milioni 19 ati iweze kutugharimu shilingi bilioni 2? Si ni utapeli? So mtu ya kitendawili awache kutuadaa, na yeye sio professional wa mambo ya IEBC na uchaguzi. Yeye kwanza ndiye alikuwa prime minister 2010 wakati tulitumia 10 billion. Mbona siku hiyo hatukutumia 1 billion? Na yeye ndiye alikuwa anasimamia. So kuna watu wanataka kutudanganya hapa katikati, and I want to tell fellow leaders, let us avoid bringing down independent institutions. That is how we disrespect the constitution and that is how we cause chaos and anarchy in our country. Na hii mambo ya kusumbuana, watu wengi wanasumbuana na hii mambo ya IEBC. Mimi niliambia hawa watu, hata wakiweka Oburu Odinga awe chairman ya IEBC, bado sisi tunajua mwananchi ndio ataamua viongozi wao. Kwani ni watu wa IEBC wanapiga kura? Si nyinyi wananchi ndio mnapiga kura? So whoever is the chairman of IEBC, to me it doesn't matter. But let us have a transparent, coherent process that Kenyans can trust.